Zikiwa zimesalia takriban siku 7 tu ambapo marufuku ya matumizi ya mifuko ya plastiki itaanza kutekelezwa hapa nchini Tanzania. Watengenezaji, watumiaji na wasambazaji wa mifuko hiyo watakutana na mkono wa sheria. Hadi kufikia Juni 1, adhabu zitatolewa kwa wale watakaokiuka agizo hilo, ambapo kwa kosa la kuzalisha faini isiyopungua milioni 5 na isiyozidi 20 au kifungo cha miaka 2 jela ama vyote kwa pamoja. Huku watumiaji wa mifuko hiyo faini ikiwa shilingi 30,000 isiyozidi 200,000, kifungo kisichozidi siku 7 ama vyote kwa pamoja. Kuhifadhi na kusambaza mifuko adhabu zake ni faini isiyopungua shilingi milioni 5 na isiyozidi milioni 52, kifungo kisichozidi miaka 2 ama vyote kwa pamoja. Tayari mamlaka husika zimeanza kusambaza jumbe za simu kwa wananchi kusalimisha mifuko hiyo. Pia imetoa jinsi vile ukaguzi utakavyofanyika, inayowataka wakaguzi kuwa na vitambulisho, kuepuka matumizi ya nguvu, kumsimamisha mtu na kukagua mizigo yake, ama kuingia kwenye makazi ya watu ili kukagua mifuko hiyo. Hairuhusiwi matumizi ya nguvu katika utekelezaji wa katazo, ikiwemo kuwapiga au kuwabeba na kuwaweka ndani watu. Tanzania inakuwa nchi ya tatu kupinga matumizi ya mifuko ya plastiki kwa ukanda wa Afrika Mashariki, ikitanguliwa na Kenya na Rwanda ambazo ziliweka katazo la matumizi ya mifuko hiyo miaka kadhaa iliyopita. Huenda haya ni mapinduzi ya kukabiliana na changamoto za mazingira hapa nchini. Ni matumaini ya wengi zoezi hilo litaendeshwa kwa kufuata misingi ya sheria na kwa kuzingatia haki za binadamu bila matumizi ya nguvu, kupiga ama ukamataji usiozingatia sheria. Hilda Ngatunga, Watetezi TV, Dar es Salaam.